Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na uzima na afya njema ambayo ametupa nafasi ya kukutana tena hapa katika siku nyingine katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, na leo niko naye Rosemary Leonard. Pamoja nami atazungumza mambo mengi na kueleza vile ambavyo mkono wa Bwana umeendelea kuwa pamoja naye hata sasa katika changamoto mbalimbali za maisha. Karibu sana uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu dada Rosemary.
Asante.
Habari ya majukumu?
Nzuri.
Naam. Basi mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi chetu cha leo, ni kukaribisha ujumuike nasi katika ombi, ndipo tutaenda kusikia kwa uzuri ushuhuda wa dada Rosemary. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa vile ambavyo umeendelea kuwa mwema katika maisha yetu. Tumekuwa tukipitia nyakati tofauti, lakini katika nyakati zote hizo bado tumeendelea kuona ukuu wako unavyofanya kazi katika maisha yetu. Ombi letu ni kwamba uwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki na hata mwisho, tukaendelee kulitukuza jina lako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Karibu. Ushuhuda wako unaanzia wapi dada Rosemary?
Ushuhuda wangu, yaani wakati sasa nipo darasa la sita nimeumwa, nikataka kuacha shule kwanza.
Pengine tukianzia hapo kwenye kuumwa, ulikuwa unaumwa nini?
Kichwa kilikuwa kinaniuma. Baadaye nikaa nalalamika.
Na ulikuwa unasoma wapi pengine?
Nilikuwa nasoma shule ya Koedi Mvumi pale Mvumi Mission Dodoma. Ni hapo nalalamika, kiangalia sina wazazi, basi nikaa sisikilizwi vile ninavyosema.
Ukisema huna wazazi unamaanisha nini?
Yaani sina wazazi wote.
Baba na mama walifariki.
Baba sijui alipo, ila mamangu alifariki.
Na mama? Kwa hiyo ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi na mamangu mkubwa.
Na mama mkubwa ndio huyo amekuwa akikulea tangu.
Mama mkubwa nilikuwa naishi naye, lakini ni hivyo kiugumu ugumu. Kuna wakati utasema unaumwa, anaona kama ni masihara.
Mama alifariki ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa nipo darasa la 5.
Darasa la 5.
Ndiyo.
Na katika darasa la 5 ina maana kwa hiyo baada ya mwaka mmoja tu hapo ndipo ulipoanza kupata changamoto ya kuumwa kichwa.
Ndiyo.
Ulianza ni nini kilikuwa kimetokea? Yaani ulianzaje ni mtu ambaye umeumwa malaria au ulianza tu kichwa ghafla?
Ilianza tu kichwa kikaa kinaniuma hivi hivyo, naenda hospitali napewa panado. Nikasema ni nini hiki? Au kichwa kilikuwa kinasubiri mama yangu afariki ndo kianze kuniuma, kwa sababu mama yangu sio kwamba aliumwa, aliangukiwa na nyumba.
Aliangukiwa na nyumba.
Basi tukawa tumemkosa mama kwa aina hiyo. Nikajitahidi darasa la 7 nikamaliza. Uzuri nilipata
Ukiwa bado unaendelea kupata hayo maumivu ya kichwa.
nikapata nafasi ya kwenda form 1. Nikasema mimi siendi.
Kwa nini ulisema wewe huendi?
Nikasema kwa nini? Nikasema mimi kichwa kinaniuma. Akasema iko ni kisingizio. Nikasema hapana, hata mfanyaje shule siendi.
Na katika nyakati hizo zote ambazo umekuwa ukiumwa, sasa kichwa kimeanza kukuuma ukiwa tangu darasa la 6.
La 6.
Umeenda mwaka mzima la 6, mwaka unaofuata la 7.
Ndiyo.
Matibabu ya tofauti na haya ya kawaida ambayo ulikuwa umepata pengine.
Nilikuwa sipati matibabu ya aina yoyote. Basi kuna kipindi nikaenda kupima kwenye miwani, nikapewa miwani. Sasa wakati nakaa pale kwa mama mkubwa, mama mkubwa alikuwa anakaa kwenye nyumba ya mama yake mkubwa na yeye. Kulikuwa na mjukuu wake na bibi. Akaa ameniambia naomba miwani nivae. Nikamwambia hapana, hii miwani haikuhusu wewe. Hii miwani yangu mimi ya kichwa huwa inanisaidia. Sasa mimi naomba nivae hivyo hivyo tu. Nikamwambia sitaki. Sasa siku hiyo nikaa nimeiacha. Mimi sipendi kuvaa miwani mara kwa mara.
Na wakati huo ulikuwa ukivaa miwani inakusaidia kidogo maumivu ya kichwa?
Ya kinakuwa kiumi. Navaa pale ninapoumwa kichwa tu. Nikaa nimeiweka ndani. Alivyochukua chukua sikujua. Nikaa natafuta miwani yangu iko wapi, iko wapi. Ikapita wiki moja, sijui miwani yangu ilipo. Siku moja nikaja nikapata taarifa kwamba yule dada amepigwa. Sasa amepigwa na mtu wake. Alipopigwa akavunjwa nini miwani. Nilivyoenda kuangalia nikakuta ni frame ya miwani yangu.
Na ndio hiyo ambayo ulikuwa ukiitafuta hauioni.
Ndio. Sasa nikamwambia naomba miwani yangu utailipa, akaniambia sikulipi. Kwanza hapo unapokaa sio kwenu. Nikamwambia hata kama miwani huwa inanisaidia, aka ananitusi. Wakati mwingine nikidai ile miwani ananirushia mawe. Baadaye nikasema kuja tu nipotezee.
Wakati huo hapo wazazi hamna ambaye anachukua hatua sasa.
Hakuna anachukua hatua yoyote. Basi mimi nikapotezea. Ndipo nikaa nimemaliza la saba, nikaenda Morogoro kwa mjomba. Nikakaa kule, akaniambia Rose, nikutafutie shule uende. Nikamwambia mimi siendi.
Mjomba sasa. Hapo umepita muda gani sasa baada ya wewe kuwa umeondoka Dodoma?
Ni mwaka uliofuata. Yaani baada ya kumaliza la saba nikaenda Morogoro. Nikutafutie shule huku Morogoro usome. Nikamwambia mimi sitaki, kichwa kinaniuma. Akanyamaza kimya. Siku nyingine akaja akaniambia Rose, nataka nikununulie begi na akaunta nikutafutie shule nzuri tu kasome. Nikamwambia mimi nimeshakwambia shule siendi, kichwa kinaniuma. Akasema hicho ni kisingizio tu, wewe hutaki shule. Nikamwambia hata kama.
Pengine nikikurejesha nyuma kidogo, yaani ina maana kwamba sasa baada ya wewe kupoteza miwani pale, maana miwani ndio ilikuwa inakusaidia. Umepoteza miwani, upo unaendelea, ni kichwa kinauma kila siku au ni masaa tu fulani?
Hapana, sio kila siku. Ni baada ya muda tu ukikaa kama hivyo kichwa kinauma, kinatulia kama wiki zinapita, saa nyingine ndio hivyo unavumilia sababu si.
Na kikianza kinaanza mfululizo leo kesho, au kinauza tu kwa
Hapana, kinauma siku moja tu basi. Kuna wakati mwingine nilikuwa siwezi kutembea juani kwa sababu macho yalikuwa hayawezi kuhimili mwanga wa jua, kichwa kilikuwa kinaniuma. Ndio ninavaa. Kikitulia naweza nikakata miezi sijavaa miwani.
Sasa pengine hapo ni nini kilichokuwa kinakufanya uogope kwenda shule? Maana sasa kama kumbe kilikuwa hakiumi mfululizo, kwamba leo kesho, kuna nyakati kinakuwa kidogo kimetulia, kilichokuwa kinakupa labda pengine hofu ya wewe kuanza kukubali kwenda shule kilikuwa ni nini?
Kuna muda nilikuwa hata darasa la saba hivyo nimemaliza kwa shida. Nilikuwa nikikaa darasani kichwa kinaniuma. Najikuta hata saa nyingine siandiki, narudi nyumbani madaftari meupe tu sijaandika chochote.
Kwa hiyo ukawa unaona kama vile utaenda kupoteza wakati.
Nitaenda kupoteza muda tu. Nikakaa 2014 ile nimekaa nyumbani nikasema sasa kukaa nyumbani nako sio kuzuri. Nikaa nimepata sehemu kaa wameweka urembo tu nauza kama rasta hivi cheni.
Yaani nani alikupa? Yaani ulienda kuomba kama kazi sasa?
Alinitafutia mjomba baada ya kukataa kwenda shule. Akasema sasa nenda kafanye kazi. Nikaa nafanya kazi pale. Baadaye nikapata safari ya kuja huku Dar, nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine tena. Hiyo nilikuwa kazi za ndani kwa sababu yule bosi mwingine tulikorofishana.
Huyo wa kuuza urembo.
Akawa anataka nifanye kazi za ndani pia nikae dukani na wakati sikai pale. Basi nikawa nafanya kazi za ndani kwa 2015 sasa. Siku hiyo nilikuwa nipo nje ninaosha vyombo. Nimegeukia ukutani. Wakati nimekaa naosha vyombo, nimeshaosha vikombe tu, nilisikia kuna kitu kimenipiga kwenye paji la uso. Wakati naugulia maumivu nikiwa nimeinamia chini, ile bosi wangu sasa akawa ametoka. Akasema Rose, mbona unalia? Nikasema kichwa kinaniuma afu hata sielewi kama vile nimepigwa. Akasema nyanyuka uende ukalale ndani, mimi nitamalizia hivyo vyombo. Nikaenda ndani kwa akanipa panado. Akawa anakuja tu kunitazama mara kwa mara, unaendeleaje?
Hapo kichwa bado kinakuuma sana.
Kichwa kinaniuma. Basi sasa hapo ndo kilipochanganya. Kikaa kinauma kila siku, kila siku naumwa. Fika
Ukiwa hapo kazini bado. Kazi iliendelea kuwepo au sasa ikawa
baadaye nilikuwa nafanya hivyo hivyo, lakini hakuwa mama katili, alikuwa akinisaidia. Baadaye nikaacha kazi pale, ikabidi nirudi nyumbani.
kwa sababu ya kuwa kuumwa kumezidi?
Kichwa.
Kichwa kiliendelea kuuma mpaka ikapelekea sasa kuacha kazi.
Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sasa imefika 2016 kichwa ndo kikazidi, nikawa silali, usiku ninalia mpaka kuna kucha. Yaani ikishafika usiku kichwa kinauma. Saa ingine hata mchana mimi nakuwa nimelala kichwa kinaniuma. Nikawa nalalamika. Sasa kuna kipindi nikapata na typhoid. Maana sasa ikachanganyika na yale maumivu ya kichwa. Ile typhoid ikawa inaniendesha sasa nikawa ninatapika ovyo ovyo. Nalala. Wakasema kwamba mimi ni mjamzito.
Nikasema hapana, mimi sina ujauzito, lakini hakutaka kunisikiliza. Tukaenda.
Na hawakukupeleka hospitali sasa baada ya kuwa hali yako ikiwa imeendelea kuwa hivi?
Saa nyingine utakuta ninalia kabisa, ninaenda naumwa. Wanasema nenda kapime mimba. Nikamwambia mimi sina ujauzito, naumwa kichwa kweli. Basi tukaendelea. Ifika mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3 nikaa nimeenda kijijini. Yaani hicho kijiji ni kwa ndugu tu.
Kijijini ni huko kopia Morogoro.
Hiyo ni Dodoma sasa, nisharudi Dodoma. Kaenda kule nimetafutiwa mwanaume niolewe. Nikasema mimi sitaki kuolewa. Alafu tazameni mimi ninaumwa. Wakasema sisi utaolewa hivyo hivyo. Nikaondoka, kaenda kutafuta kazi za ndani.
Yaani uliondoka kwa kuaga au ilikuwa?
Niliondoka tu vizuri, sikutoroka wala nini. Kaenda kutafuta kazi za ndani, nikafanya kazi mwezi wa kwanza huo. Ulikuwa ni mwezi wa 4. Huu mwezi wa 5 sikumaliza. Nilifanya kazi wiki 2 kwenye huo mwezi wa 5. Nikaa sasa nichanganya kutapika tapika ovyo. Siku hiyo nilikuwa niko napika, bosi akaja akasemaje, Rose kaosha vyombo. Nikamwambia mama, mimi leo kichwa kinaniuma. Akaniambia ungekuwa unajua kichwa kinakuuma, ungeosha vyombo mapema. Nikamwambia mimi sioshi vyombo, kichwa kinaniuma. Akaniambia nikitoka nikute vyombo vimeshaoshwa. Na mimi pale pale kwa bosi wangu ni jirani na kwa mama mdogo. Nikabeba ndala zangu mkononi, nikiwa na simu yangu, nikaondoka nikaenda kulala kwa mama mdogo.
Kama kao vile umeondoka hapo kazini.
Nimeondoka, hawajui kama mimi nipo nje au wapi. Wakati wametoka nje saa hawajanikuta, wakawa wanapiga simu. Na simu wananipigia simu.
Wanakupigia wewe sasa.
Na mimi nilikuwa naeka silence simu yangu muda wote. Baadaye nikaja kuangalia simu kwamba anapiga, nikapokea. Uko wapi? Nipo kwa mama mdogo. Akakata simu. Kesho yake asubuhi wakanifuata. Unataka kuendelea na kazi au tukurudishe nyumbani? Mimi nikaa nimekaa kimya. Kaniuliza kama mara tatu, akasema twende kajiandae urudi nyumbani. Nikanyanyuka nikaenda kujiandaa. Kaenda kunikatia tiketi
Ukawa sasa hapo unarudi kutoka, maana ulikuwa unakaa wapi wakati huo?
Dar es Salaam.
Ah, urudi Dodoma sasa.
Kanikatia tiketi, nikapanda kwa gari, nikaondoka. Ilikuwa mida ya saa 4. Kufika Dodoma mjini ilikuwa ni saa 3 usiku.
Twende kwa mapumziko Rose. Tukirejea tutaona sasa baada ya kufika Dodoma ilikuwaje.
Sawa.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umeendelea kufuatana pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tutarejea kwako hivi punde, na tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tumerejea kwako baada ya mapumziko mafupi na tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Leo niko naye dada Rosemary Leonard. Kama ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo, na hivi sasa tunaendelea na sehemu hii ya pili ambapo tumeishia sehemu alikuwa amerejea sasa kutoka jijini Dar es Salaam na kufika jijini Dodoma. Sasa hali yako ilikuwaje baada ya kufika pale? Maana umeondoka kule ukiwa hujisikii vizuri, hali ambayo ilikupelekea urudishwe nyumbani.
Hali iliyopelekea nirudishwe nyumbani ni mimi kutoweka pale nyumbani bila kuaga, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nataka nirudi nyumbani sababu niliona hali yangu imezidi kuwa mbaya.
Na tatizo limekuwa ni hilo hilo, kichwa cha muda mrefu.
Kichwa. Nilifika pale nilipokelewa, nikalala. Asubuhi yake nimeamka nikamsaidia kazi pale anti. Akaja mjomba nikamsalimia, hakuniitikia, akasema sasa kilichokurudisha nini? Naambiwa olewa hutaki, utakaa na watu mpaka lini? Olewa nawe upate kwako. Mimi nikaa nimekwazika na yale maneno. Nilichokifanya nikachukua maji nikaoga, nikachukua kichwa changu nikaenda kuchukua boda, nikamwambia shangazi kwa heri. Akaniambia subiri chakula, nikamwambia hapana, nitakula huko nyumbani nikifika. Nenda nyumbani nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mambo yakawa mabaya zaidi. Ikabidi nipelekwe wapi? Hospitali. Pelekwa hospitali, Kila nikipimwa damu ni ndogo. Napewa vidonge vya kuongeza damu au zile chupa na kunywa. Kila nikienda damu ndogo. Basi dada akanishauri, kwa sababu haya maneno yamekuwa mengi, nenda kapime ujauzito mdogo wangu ili waamini kwamba wewe hauna, wathibitishe. Nikamwambia sawa. Dada kama nipeleka kwa hospitalini, tukanunua kipimo, nikawa nimepimwa ujauzito, kakuta sina mimba.
Umepimwa hapo.
Nikasema dada, si umeona? Nasema mimi sina ujauzito lakini hawaniamini mimi naumwa dada. Kaniambia nitawapelekea majibu tu, hata usijali. Yule nesi ambaye alinipima akaniambia hebu nendeni mkapime typhoid. Mbona ameisha? Kweli niliisha. Sababu nilikuwa ni kila chakula hakikai tumboni, kila ninachokula hakikai. Nikaenda kupimwa typhoid, nikapewa dawa vidonge 60 vya mwezi mzima. Nilirudi nyumbani nikaa nimekunywa, havikukaa, nikaa nimetapika. Siku ya pili tena hivyo hivyo. Nikanywa siku ya tatu kikakaa kweli. Nikaa kimekaa tumboni kabisa yani. Sasa ile siku ya tatu dawa inaanza kufanya kazi. Siku iliyofuata sasa. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimekaa ndani chumbani ambako tayari walikuwa wameshanitenga. Sababu ninatapika tapika ovyo, usiku nalia nawapigia kelele. Nikawa nimetengwa. Chumba
Ulikuwa unalia kwa maumivu lakini.
nalia. Wakati nimekaa kwa ndani dada akaja kuniita, nimeshachota maji twende ukaoge. Nikaweka maji yangu kwenye ndoo nikaenda kuoga mwenyewe. Nikarudi, wakati nimerudi nikachukua mafuta yangu nikapaka, nimekaa naendelea kupaka mafuta. Ukweli kilichotokea pale mimi sikumbuki, ila nilisimuliwa kwamba mimi nilipiga kelele mara moja kisha nikanyamaza. Sasa dada wakati ametoka nje,
Hiyo kelele kama ya kilio au?
ametoka huko jikoni kuja kuniangalia, nimeanguka. Kuanguka kwangu nimeanguka yani katikati ya ukuta na kitanda, ndio kichwa changu kikaenda kugota pale. Dada akatoka nje kaanza kupiga kelele za kuomba msaada. Watu wakaja ndo wakaanza kuvuta, sasa wananivuta hawaelewi wafanye nini. Vuta huku na huku, baadaye mama mmoja akatoa wazo, sogezeni hiki kitanda ili msaidie haraka. Wakasogeza kitanda, akachukua nguo akanistiri, gari ikaja pale, nipeleka hospitali. Sasa wakati huo hata jicho halichezi, mikono imekakamaa, miguu kama inibeba hivyo hivyo, kanipeleka hospitali. Nilipofika pale, kapima mapigo ya moyo yanapiga kwa mbali.
Yapo.
Wakasema hii hali imeshawahi kumtokea. Yaani hapo dada ananisimulia sasa, imeshawahi kumtokea? Akasema hapana, si wenyewe tumemwona ndo leo tu. Nikatundikia drip ya kwanza ikaisha, drip ya pili lakini bado hata kushtuka sishtuki. Niwekea drip ya tatu sasa ndo ikaonyesha afueni kidogo, hata vidole vikawa vinacheza cheza. Nikalazwa pale, sielewi nilazwa hata wiki ngapi, maana nilikuwa sijitambui, nilisimuliwa tu.
Unasimuliwa sasa.
Ile wiki ya kwanza nilikuwa sielewi nani anaingia wala anayetoka. Basi walivyonitundikia sasa ile drip ya tatu, nilivyoamka sijielewi, nikaa najirusha ovyo ovyo. Nikang'oa zile drip, kila kitu nikakitoa kwenye mkono wangu. Sasa ikabidi nichomwe sindano ya usingizi ili nitulie. Nikaa nawekewa dawa kwenye kile kinani cha hapa kisindano, ndio kilichobakia. Nilivyokuja kuamka tena siku nyingine nikasema kwani hiki ni nini? Nikakichomoa. Sasa akasema huyu tutamsaidiaje? Bado hajakaa sawa, kila akikurupuka anakurupuka na vitu vingine. Basi wakawa wananichoma sindano tu kwenye mapaja humu kwenye makalio basi. Nikaa siwezi hata kukaa. Mtu akija akiniita naitika, lakini sielewi nimeitwa ama vipi. Siku moja aliachiwa bibi yangu, ni bibi ambaye ni mamake mdogo na mama.
Ndio aliachwa baki na wewe hapo hospitali.
Nikamwambiaje, nataka kwenda kukojoa. Akaniambia unaweza kwenda mwenyewe? Mimi kitu ambacho kilikuwa kimenikaa sana kichwani ni ndio. Ndio.
Aya, shuka uende. Nikashuka kweli. Nikapiga hatua ya kwanza, ya pili, nikaanguka chini kama mzigo. Basi kabidi waninyanyue pale. Nikaa nimenyanyuliwa, nikawekwa kitandani vizuri. Basi lakini mama mkubwa wangu alikuwa akishaamka asubuhi vile ananiacha. Anarudi nyumbani. Anaenda kumwambia mama mdogo, mimi nimeshamwacha, nenda kamwahi. Sasa mama mdogo akija nakuta tayari nishajisaidia haja ndogo. Toka nimelazwa pale kweli nilikuwa sijajisaidia hata haja kubwa. Nishajikojolea, mama mdogo anakuja anaanza kutoa mashuka hivyo. Ukweli nilivyosimuliwa niliumia sana.
Na wanavyokusimulia kwamba ulikaa hapo hospitali kwa muda gani?
Sijawahi kuuliza.
Lakini hali hiyo sasa ya wewe kuugua ilidumu kwa muda gani?
Kuumwa. Sasa wakati nimelazwa pale, nilikuwa bado ninaona kabisa na macho yangu.
Pale.
Nimelazwa pale, baadaye nikaa nafanyishwa mazoezi ya kutembea. Hivyo hivyo natembea kama mtoto.
Kwa sababu alikuwa ameona labda kwa sababu umeumwa sana sasa miguu ime.
Miguu ilikuwa siwezi kusimama, mikono siwezi kushika chochote. Wakawa wamenishikilia natembea hivyo hivyo. Nikapewa chuma kama vigoli vya watoto hivi nafanyia mazoezi. Kafanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, dokta akaja akaniambia, hebu jiachilie leo tuone unaweza.
Na ulikuwa unaona vizuri kabisa.
Nilikuwa naona. Basi nikaenda hivyo hivyo. Hatua ya kwanza, ya pili, nikipepesuka mama mdogo yupo nyuma. Akasema hapa tunaweza tukamruhusu. Ni mimi nikamwambia sijui nyie, sababu mimi mwenyewe bado sijielewi, hata akili yangu bado haijakaa vizuri. Kesho yake wakawa wameshaniruhusu. Waliniruhusu siku ya Jumatatu. Jumanne nikashinda nyumbani. Jumatano nimeamka asubuhi, mamangu mdogo kaenda kuniogesha, karudi kanipaka mafuta, kanivalisha, akaniambia kaa hapa nikakuletee uji unywe afu unywe dawa. Nikasema haya, hapo ninaona. Wakati nimekaa pale ilikuwa ni mida ya saa 4, sijui ilikuwa saa ngapi. Ilikuwa mida ya saa 2 nasubiria kifungua kinywa. Nimekaa pale, yani giza tu likatanda.
Yaani ghafla ni asubuhi lakini ghafla ukaona giza.
Giza. Mimi nikaa nimekaa kimya tu, hata sikupiga kelele wala sikusema jamani sioni aka. Wakati mama mkubwa sasa ananiletea uji. Akaniambia Rose, shika uji huu hapa. Nikaa nimemkingia kiganja. Niwekee hapa. Shika mkono wa kikombe huu hapa. Nikamwambia mama mkubwa mimi sioni, niwekee hapa. Alafu huku nikaa ninacheka. Yaani sipo serious na kitu ninachokiongea. Akasema hivi wenzao ambao wanakuwa wanapofuka huwa wanapenda. Nikamwambia kweli mama mkubwa sioni, wewe nipe hapa. Akaniwekea akaondoka. Akaenda nje akamwambia mama mdogo kwamba Rose anasema kwamba haoni eti. Akasema haoni? Mimi nampa uji ananiambia niwekee kwenye kiganja. Akasema sasa walikuja kugundua baadaye wakati sasa nimeshikilia ukuta, maana nilikuwa siwezi kutembea mwenyewe. Nishikilia ukuta nikamwambia kiti hicho hapo. Nikasema nisogezee hapa mimi sikioni, sioni.
Hawaamini amini yani.
Hawaamini kwa sababu nilikuwa nipo na tabasamu tu kama kawaida. Kaa nimekaa pale.
Na wewe ulihisi kwamba pengine ni tatizo au ulikuwa na wewe bado sasa yaani hisia zako wewe zilikupelekeaje wakati huo?
Yaani nilikuwa naona kama kawaida tu. Yaani kupotelewa na macho niliona kama kitu ambacho ni cha kawaida, labda sio cha ajabu kwangu, ndio maana nikaa hata kaa nipo kawaida tu.
Na ulizania kwamba ni jambo ambalo baada tu ya muda mfupi utakuwa sawa.
Ehe, sawa. Basi nikaa nimekaa pale, baadaye nikaomba pelekwa wapi uani, sababu mimi nilikuwa mtu wa kushikiliwa. Nikienda uani, nikimaliza kujisaidia najisafisha mwenyewe, nikitaka kunyanyuka naita. Sasa siku hiyo nikasema mimi nitakuwa ninanyanyuliwa mpaka lini? Ngoja ninanyanyuka mwenyewe. Chini pachafu nitashika wapi? Nikasema hata kama ni pachafu lakini sitaki kunyanyuliwa tena. Nikashika mguu wangu mmoja, mkono wangu mmoja nikashika chini.
Kama utambae hivi.
Sio nitambae, ninyanyuke. Nikaa najitahidi kunyanyuka lakini miguu inakataa. Baadaye nikasema ninanyanyuka sasa, ninanyanyuka. Kweli nikanyanyuka, nikasimama. Nikasema sasa si ndio hivi? Nikashikilia ukuta. Wakati nimeshikilia ukuta nikaa natembelea ukuta mpaka nje. Nikasema sasa hapa nataka nitembee mpaka kule ndani. Ukweli hapo nilishindwa.
Nilivyoachilia ukuta, piga hatua ya kwanza, ya pili nilipepesuka. Uzuri nilikuwa karibu na ukuta nikauwai. Ndio nikaita. Sasa mbona hujaita tuje tukusaidie? Sasa mimi nilikuwa sitaki kusaidiwa ila hapa nimeshindwa. Nikapelekwa ndani. Nimekaa pale, akaja babangu mdogo, ni babangu mlezi ambaye alikuwa amemuoa mama. Wakamwambia Rose eti anasema haoni tena. Sema haoni kweli? Basi ilifika mida ya saa ngapi hivi nikapelekwa hospitali tena. Nikapimwa pale, akasema ni daktari nani ambaye alimruhusu, mbona huyu anaonekana bado mgonjwa? Akasema ni Daktari Inki, sasa hivi ni marehemu, amefariki. Basi nikapewa vipimo pale, nikaa nachekiwa, wakasema mbona na uvimbe? Uvimbe huu umekaa upande wa kushoto, afu unaonekana huku ndani ya kichwa.
Kwenye nini?
Umekaa upande wa kushoto, afu unaonekana ni mkubwa tu. Basi nikapewa kitanda tena wodini. Nikakaa wiki moja pale. Sasa nimekaa ile wiki moja, ndani ya ile wiki moja nimekaa siku ya kwanza wodini, ya pili, ya tatu tena nikaona mabadiliko mengine. Yaani nikawa natoka na wadudu ambao nilikuwa sielewi ni wadudu wa aina gani.
Wanatoka wapi?
Kwenye, yani wanazunguka tu kwenye mdomo.
Wanatoka mdomoni.
Hawatoki mpaka nje. Ila ukiachema mdomo wanapotea.
Unawasikia huko
Nikakaa pale hospitali, wale wadudu wakaanza kunisumbua kweli. Sasa tukaambiwa twende General tukachukue vipimo vya damu. Kwa sababu pale Mvumi hakuna vipimo vikubwa. Tukaenda siku ya kwanza, tukarudi, tukarudisha majibu. Tukaambiwa tena tuende siku ya pili. Tulienda siku ya pili, hatukuruhusiwa kweli turudi tena huko hospitali ya huko. Akasema kaeni huku huku kwa sababu itakuwa ni usumbufu.
Huko Central sasa.
Alafu mtu mwenyewe bado ni mgonjwa, msimuhangaishe. Nikapewa kitanda kule General. Nimekaa kule General kama siku 4. Ile siku ya 4 ikatokea emergency tu. Ambulance inaenda Dar es Salaam na mgonjwa, na mimi nikawa nimeunganishwa mle nikaondoka.
Ukasafirishwa kuja Dar es Salaam.
Nikasafirishwa Dar es Salaam.
Rose, kisa chetu kinabidi kiishie hapa kwa leo, na tutapata nafasi ya kuendelea tena sehemu ya pili ya kipindi hiki kuona ni nini kilijiri baada ya safari yako sasa wewe kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Na mtazamaji, tunamaliza hivi kwa sehemu hii ya kwanza, na nikuandae tu kwamba tutakuwa na sehemu ya pili ya mwendelezo wa kipindi hiki. Na hivyo basi tunamaliza kipindi hiki, ni kualike Rose utuletee ombi la kufunga.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote na hakuna jambo gumu kwako linaloshindikana. Tunakuomba Bwana Yesu, wakati wa makambi haya tuondoke na amani ndani ya mioyo yetu, na wale waliokata tamaa ukawatie nguvu. Hata mimi kuna wakati ninaimba Yesu, naomba wewe uwe nguzo yangu. Naomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amina.
Amen. Amen.